Dr. Slaa akapata alichokuwa anakitafuta kwa muda mrefu sana. Dr. Slaa amekuwa anacheza na serikali na dola kwa muda mrefu sana, lakini anaangaliwa tu na kuachwa. Ilifikia mahali akadhani kuwa hawezi kufanya lolote kwa chochote atakachokifanya ndani ya nchi hii. Haya ni maneno yaliyoandikwa na Kigogo 2014 kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akielezea hasa nini kinachomfanya Mheshimiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa akose dhamana na kuendelea kusota rumande. Sasa Kigogo ameendelea kuandika hivi: tabia yake ya kuvihusisha vyombo vya dola hasa idara ya usalama wa taifa haijaanza leo, na hajakoma kusema kuwa ana watu ndani ya idara hiyo wanampa taarifa za nchi hii. Huyu mtu miaka yote kuanzia 2015 mpaka 2020 alishawahi kusema kuwa nusu ya watumishi wa idara ya usalama wa taifa wanaripoti kwake na wanampa taarifa yeye juu ya nchi hii. Nyakati zile akisema haya alikuwa anadharauliwa kwa kuwa alionekana ni mwanasiasa mwenye kuropoka na hana ushahidi wa mambo mengi. Sasa anayasema ikiwemo lile la kuita watu mafisadi, lakini wakaja kumchukua mmoja wa watu hao kuwa mgombea wao. Mwaka jana mzee huyu alitoa kauli za hatari sana za kuchochea uasi na kutaka Watanzania wapindue serikali. Alisema wazi wazi kwenye mahojiano na akahojiwa kwa tuhuma za uhaini, lakini ni busara tu zilitumika kuachana na jambo hili kwa kuwa kesi yake ingemkalisha jela miaka lukuki bila kutoka. Hajakoma kwa tukio lile, na juzi akarudia kauli za hovyo tena na kutuhumu kuwa Rais Samia amekubali kumsaidia Mbowe na kutoa fedha za kufanya Mbowe ashinde uchaguzi, na anasema kaambiwa haya na watu wa idara ya usalama wa taifa. Yaani swali ni kuwa hivi Ufipa hata kwa pamoja, yani Lissu na Mbowe wote wakawa wenyekiti wa Ufipa, wana kipi cha kumshinda Rais Samia? Kipi yani? Na kwa uchaguzi upi? Sasa kama watu hawana uwezo huo, wanapewa hela ya nini na kuhusu nini kama sio ujinga tu? Dr. Slaa amepelekwa mahakamani na hii ni hatua muhimu sana kwa jeshi la polisi na vyombo vyote. Mnapongezwa sana kwa hatua za haraka sana mlizozichukua juu ya mtu huyu, kwa kuwa Dr. Slaa amekuwa akijitapa kuwa na watu wanaompatia taarifa hasa hizi za Mbowe kupewa hela za uchaguzi. Basi huko mahakamani sasa akawasema hao wanaompa taarifa, na hatutaki mambo ya kitoto hapa kuwa oh, Dr. Slaa ni mzee atapelekwaje jela sijui nini. Huyu mzee amezoea hizi mambo na sasa lazima ashughulikiwe kwa kauli zake na mambo yake ya hovyo anayoyasema hovyo hovyo, akifikiri ana kinga au watu wanamuogopa. Upinzani na wanaharakati mnatakiwa mjifunze kuwa bado mnaweza kufanya siasa na harakati zenu bila kusema uongo na kutoa tuhuma zisizo na msingi kama hizi ambazo sasa zimemtia kwenye matata Dr. Slaa. Ifike mahali mjenge tabia ya kuheshimu dola, serikali, hata kama hamuipendi. Hamwezi mkajipa haki ya kuropoka ropoka na kutoa shutuma za mambo hata kama hayapo na hawana ukweli, ili mradi tu mtoe shutuma hizo na kuwachafua watu. Msichezee dola, chezeeni ndevu. Haya ni maneno ya Kigogo 2014 ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa X, zamani Twitter, akitoa sababu zilizofanya balozi aliyekuwa balozi, sababu sasa hivi inasemekana amevuliwa balozi, aliyekuwa balozi Dr. Wilbrod Peter Slaa kuendelea kushikiliwa na kusota rumande kwa madai ya kuwa wanaendelea kumshikilia kwa usalama wake, kwa sababu wanadai kumwachia kutahatarisha usalama wake. Kwa hiyo vyombo vya dola hususan polisi wanamshikilia Dr. Wilbrod Peter Slaa mpaka hapo watakapojihakikishia kuwa atakuwa salama zaidi atakapokuwa uraiani. Kwa hiyo nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi zaidi. Karibu sana.